Shalom. Kwa majina naitwa Sara John, nimetokea Arusha kwa hapa, ila natokeaga Kibaha, ila namshukuru Mungu. Nadhani wengi mnanikumbuka. Mwaka jana nilikuwa naombea hapa na dadi, nilikuwa mimba, nilikuwa nasumbuka sana, lakini namshukuru Mungu. Dadi alitamka neno kuwa nitajifungua salama. Namshukuru Mungu, uchungu ulinishika. Ilikuwa ni saa 5, saa 7 nikapelekwa hospitali, saa 9:30 nikajifungua.
Oh, mpige Yesu makofi. Kanisa, mshangilie Yesu kwa muujiza huo wa neno la kinabii ambalo limepita. Thank you Jesus.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
You young lady there. Yes, that's Jesus. Oho. Hiyo roho inataka kuharibu mimba yako, kula mtoto. Inataka kula mtoto hiyo roho. Inataka kula mtoto. Pai! Haya, achia, toa hiyo roho ya mauti kwa mtoto wake. Toa hiyo roho ya mauti. Toa.
Makaburini.
Umetoka wapi?
Makaburini.
Kufanya nini? Unataka nini?
Nini?
Eh?
Chakula.
Kikombe chakula? Ehe, ehe. Ehe, ehe. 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 Do you see there? You.
Oh.
Come. Yaani mtu anashika mimba mume wake afu mtu anataka kula. Kweli kabisa yani watu hao. Kwa haujaona sehemu nyingine kwa mia, kwa nini? Kwa nini umemtaka huyo? Kwa nini umemtaka huyo?
Ndio nimemtaka.
Kwa nini?
Ndio.
Eh?
Kwani unataka nini?
Umemtaka wa nini? Unataka mle wa nini? Eh? Kwa hiyo unakula wa binadamu wenzio? Eh? Unakula binadamu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Anatembeza moto kwenye kiuno. Haya, ondoka, mwache. Tweka. Au utakula hiyo mimba. Haya, tweka. Yes. Msichana ukishika mimba, you need a prayer. You need what? You stand up bado yule pale. Shika tumbo lako, shika tumbo. Ndio uzuri wa prophetic ministry, unaona kama mtu bado hajafanyeje? Haya, ondoka, ondoka, achia. Achia mtoto. Achia mtoto. Mighty name of Jesus. Yes, yes. You are going. Clap again to Jesus.
Hallelujah. Thank you Jesus. Endelea mama.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani ninasema asante kwa upendo wenu, ushirikiano wenu mlionionyesha kipindi nilipokuwa mjamzito. Mungu awabariki.
Amen. Kanisa, mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Anaitwa nani huyu binti Sayuni aliyezaliwa duniani huyu?
Anaitwa Glory.
Anaitwa Glory. Kanisa, mshangilie Yesu kwa makofi. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Glory to Jesus. Alafu naye anatabasamu. Ay, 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 ay. Hallelujah. Hallelujah. Una nini cha kusema? Kuna mwingine hana mtoto, anatamani apate mtoto, na wewe ukapata neno la kinabii na ukasimama na neno la kinabii, Yesu akakusaidia. Kuna mwingine ana vifungo, anataka aingie kwenye ndoa lakini imeshindikana, anataka neno la kinabii lile ambalo yamkini baba yetu akiwa amenena kwake liweze kutimia. Una neno gani la kusema ili kuinua imani yake asubuhi ya leo? Karibu.
Mimi napenda kuwaambia wapendwa, msikate tamaa.
Yeah.
Haijalishi unapitia changamoto gani. Mimi katika huu ujauzito nimepitia changamoto nyingi sana. Muda mwingine nilikuwa nahisi mapigo ya moyo ya mtoto hayachezi, lakini nilikuwa namwambia wewe shetani, Mimi nimetamkiwa neno kuwa nitajifungua salama. Haijalishi wewe unachezea kiumbe alichokuwa tumboni, lakini hauwezi ukaua roho, bali utaua mwili, lakini roho huwezi ukaiua. Roho ni
Hebu mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Ndio mama.
Amina. Kwa hiyo mimi napenda muendelee mbele kumtafuta Mungu. Mungu ufalme wake ni wa kumkimbilia siku zote. Usikate tamaa, haijalishi unapitia changamoto gani. Mungu yupo siku zote na ukimwita anasikia. Amina. Mbarikiwe wote.
Amen. Kanisa mshangilie Yesu kwa makofi. Kwa hiyo sasa manake ni kwamba unakaa Arusha ila umekuja tu hapa, ulikuja kwa ajili ya muujiza huu.
Ndio nimekuja kushuhudia.
So ulitoka state kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuombewa tu na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Kwa sababu nilipokuwa na mimba nilikuwa siendi kanisani, nimekaa tu.
Ndio.
Ndio nikawa nawasiliana na Mwalimu Isaya. Mwalimu Isaya ndo akaniambia acha uzembe, njoo kanisani.
Ehe. Ndio.
Kweli nikachukua hatua, nikawa natoka Kibaha kuja huku kila siku natoka Kibaha. Kwa mume wangu alipokuja kutoka, alikuwa Zanzibar. Alipokuja tukaondoka tukaenda Arusha.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo ndo tumetoka tena Arusha tumekuja ili nije kushuhudia.
Oh, kanisa mshangilie Yesu kwa makofi. Mungu akubariki sana dada.
Amen.
Tunaamini ya kwamba huyu Glory huyu amejaa utukufu, huyu ataendelea kutukufu, utukufu, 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 na ataendelea utukufu katika jina la Yesu.
Amina.
Kanisa mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Glory to Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.